Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba amesema hakuna uhaba wa mafuta nchini baada ya taharuki kuzuka ya kupanda kwa bei ya petroli mpaka shilingi 3000 katika baadhi ya maeneo nchini. Makamba amesema kuwa mafuta yapo ya kutosha mpaka siku 27 zijazo, huku meli zikiendelea kushusha. Mimi ni Khamis Abdallah, hii ni ABUU JDAWI Online TV.
Sasa tumeona tuzungumze kidogo ili kuondoa taharuki ambayo imeanza kujitokeza ya upatikanaji wa mafuta nchini. Sasa kwenye biashara ya mafuta kuna vitu viwili, kuna upatikanaji na kuna bei. Kwa hiyo nianze na upatikanaji. Wanasema security of supply. Niseme tu kwamba mafuta yaliyopo kwenye maghala na vituo nchini na mafuta ambayo yanashushwa bandarini kwenye meli yanatosheleza kwa hakika kabisa mahitaji ya mafuta nchini. Naomba nirudie, hakuna uhaba wa mafuta nchini na hakuna haja ya taharuki yoyote. Kwa sababu tumeona jana baadhi ya watu wameanza kukimbia kwenye vituo na kujaza mafuta kwa wingi na kuleta taharuki. Tumejitahidi sana kusimamia sekta hii vizuri, na mfumo wetu wa uagizaji na uingizaji wa mafuta ni mfumo thabiti kabisa ambao unatuhakikishia usalama wa uwepo wa mafuta nchini, na tumeendelea kuusimamia mfumo huo kuhakikisha kwamba mafuta yanaendelea kuingia. Kwa hiyo kwa sasa tumepitia haraka haraka maghala na vituo, na upatikanaji wa mafuta ni kama ifuatavyo. Mafuta ya petroli tunazo lita karibu milioni 119 ambazo zinatosheleza kwa siku 27. Hiyo ndio mafuta yaliyopo. Na ninaposema yatosheleza kwa siku 27, sije mkasema yamebaki ya siku 27. Ni kwamba yametosheleza na mengine yanaendelea kuja. Hizo ni kama tokea ya kutokea yasiweze kuingia, yaliyopo yanatosheleza. Na hicho ni kiwango kikubwa kwa sababu kiutaratibu kiwango cha chini inapaswa kutosha siku ngapi? 15 ndio kikanuni. Kwa mafuta hapa nchini yawepo ya kutosheleza siku 15, lakini sisi tunayo ya kutosheleza siku 27 na mengine yanaendelea kuingia. Tuna bahati kwa sababu kuna wenzetu mafuta yaliyopo yanatosheleza siku 4. Na kila siku ni kichwa kinauma, wanahangaika kuhakikisha kwamba meli zinaingia. Sisi petroli iliyopo inatosheleza siku 27. Mafuta ya dizeli yaliyopo nchini ni lita milioni 116 ambayo inatosheleza kwa siku 19. Mafuta ya taa lita milioni 6.8 yanatosheleza siku 108, na mafuta ya ndege yaliyopo lita milioni 12 yanayotosheleza kwa siku 35. Sasa kuna meli ambazo zimewasili nchini na zinaendelea kushusha. Ukichanganya hayo mafuta yanayoshushwa nchini sasa hivi kwenye meli, utaona kiwango cha mafuta ya dizeli tulichonacho nchini sasa yanatosheleza siku 33, sio tena siku 19. Na vile vile dizeli, petroli iliyopo na inayoshushwa sasa hivi bandarini inafanya petroli iliyopo nchini itosheleze siku 37. Kumbuka kiwango kikanuni ni siku 15. Kwa sisi tunao mafuta mengi kuliko mafuta ambayo yanahitajika kuwepo kikanuni, ili kutosha kuwa na usalama wa upatikanaji. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa kwamba mafuta yapo ya kutosha. Mafuta yataendelea kuuzwa kwenye vituo kwa utaratibu wa kawaida. Huna haja ya kupanic. Kama huna hela ya kujaza tenki, huna haja ya kukimbilia kujaza tenki. Kwa hiyo tuendelee na utaratibu wetu wa kawaida na kusiwe na taharuki.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.